Akili zetu ni vifaa vyenye nguvu, vifaa vyenye uwezo wa kufikiri kwa kina, kwa ubunifu na kuweza kutatua matatizo. Lakini vile vile vinaweza kubadilishwa kwa urahisi. Katika huu ulimwengu wetu wa kisasa, watu wanajawa na habari nyingi na wakati mwingine wanakosa hata muda wa kuweza kufikiria baadhi ya mambo ambayo wanaambiwa. Athari hii ya kutofikiria inaweza kufanya jamii yetu kushawishiwa kiurahisi na wale wanaotaka kuwashawishi. Wahusika wa vurugu mara nyingi hutumia urongo na ukweli potofu ili kuendeleza ajenda zao. Kwa mfano, kukua kwa vikundi vya kigaidi na watu wenye misimamo mikali umechochewa na urongo na ukweli uliopotoka. Vikundi hivi vinatumia hofu na mahangaiko ya watu ili kuendeleza ajenda zao. Vile vile, wakati wa uchaguzi, wagombea wanaweza kupotosha ukweli au kutoa ahadi za urongo ili kuwashawishi wapiga kura. Hata baada ya yote haya, matumaini yapo. Viongozi wa kidini wako katika mstari wa mbele kuhamasisha jamii kuhusu jumbe za kuaminika. Wanatumia mimbar na madhabahu yao kuthibitisha na kupambanua mambo yasiyoeleweka. Jamii lina jukumu ya kuja pamoja ili kuthibitisha jumbe wanazopewa na kuzuia kuenea kwa urongo. Kwa kufanya mazungumzo ya heshima na umakinifu, jamii inaweza kujikinga na urongo na ukweli nusu. Kusoma, kujifunza na kupanua ujuzi wetu kunaweza kutusaidia kupanua akili zetu na kuzuia udanganyifu. Kujizoeza kuwa na akili ya kujitambua kunaweza kutusaidia kutambua wakati tunapopotoshwa. Baada ya yote haya, tushirikiane kufungua mawazo yetu na kupinga udanganyifu katika jamii zetu.